Ali tuna sherehe, wananchi mna shughuli kama nchi mmechukua nyinyi kuelekea katika mchezo wenu wa Tabora kesho, ambao pia mtakabidhiwa kombe lenu la mara 30. Unawaambia nini Tabora? Isije akatokea kama ilitokea kwa mtani na Kagera Sugar pale.
Lazima atokee hayo hayo tu. Tushamuona yule mbishi mbishi sana. Lazima yani lazima kimtokee kilichomtokea ndugu yake Kolo. Tapiga nje ndani vile vile tu. Si sheria yetu vile vile. Ukileta mizinguo tunapiga nje ndani, maisha mengine yanaendelea. Ya, haiko hivyo. Kwa hiyo kesho ni siku ya, kuna jambo la nchi kesho. Siku inaenda kusimama, Tanzania inaenda kusimama, inaenda kuzizima, helikopta juu, yani kama vile nini bendera nusu mlingoti. Yani kesho helikopta inataka kuzunguka Tanzania mzima. Na kama alivyosema Muliro, yani kesho ukinigusa tu, yani nyuma kwangu kuna askari kama 100, ukinigusa tu mimi siongei. Mimi narusha mikono tu bwana Muliro hivyo. Hayo kesho kuna jambo la nchi na wananchi tumeitika kama kawaida yetu. Unajua sisi hatuna jambo dogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru technical bench, tunashukuru pia wachezaji wetu wamepambania kombe letu la tatu mfululizo na wamepambania kombe la 30 na ikiwezekana la 31, maana tayari ligi ishaisha tena. Ligi ishaisha, la 31 sasa tunalitafuta. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru uongozi, tunashukuru pia na pamoja na uzima wote. Nashukuru kwamba kombe la 30 tushalitia kibindoni. Sasa hivi tuna focus na mechi mbili zilizobaki na tuna focus pia tunahakikisha kwamba sio Azizi anachukua kiatu tu mpaka socks. Yule mwingine achukua hata ebo ebo, sawa tu. Hata pea 100, 200 achukue tu. Kama ataka kufunga atafunga, hata Ramadhani ashinde na somo atajua yeye. Ila kwenye kufunga Azizi lazima afunge mechi zilizobaki, lazima atafunga goli 4. Nimemtabiria. Yeah.
Profesa nani
Huyo atafunga Ramadhani tu ndugu yangu. Atashindwa na Swaumu. Yeye aendelee kufunga Ramadhani tu. Yaani uwezo wake ndio ushaishia pale.
mnaamini nyinyi ni timu bora kuliko timu zote Tanzania?
Yeah, mimi naamini hivyo. Naamini kwamba Yanga kwa sasa hivi ni timu bora kuliko timu nyingine yote Tanzania hii. Kwa sababu gani? Nitakupa sababu za mchezaji mmoja mmoja, nitakupa pia sababu za kwa nini mimi bora. Mpaka sasa hivi nina pointi 74. Ushaelewa? Tukimchukua ambaye ameshika nafasi, ambaye anashika nafasi ya chini, yani tukidabo zile mara mbili bado anifikii mimi. Kwa hiyo mimi bado nakuwa bora kwake. Hawa ndugu zangu ambao wanachaniana vijola hawa, yani hata hii michezo miwili iliyobaki washinde, bado mimi hawanifikii. Kwa hiyo mimi bado bora kwao. Na isitoshe wao pia wamenichangia pointi nyingi. Yule ndugu yangu amenichangia point magoli 7 na pointi 6 she. Yaani kwenye huu ubingwa huyu mimi lazima nimshukuru leo ujue. Nimechukua pointi 6 pale na magoli 7. Kitendo ambacho mimi kwa Kagera sijafanya. Ushaelewa? Kagera mimi sijampiga nje ndani. KMC nimempiga nje ndani. JKT Tanzania nimesulu naye moja moja, nimeenda naye nimemfunga goli 5. Kwa hiyo kama timu imepigwa nje ndani, nje ndani, yaani hao ndio wamechangia 100% mimi kuwa bingwa.
Kwa mtani wa kuchangia.
Sana. Yaani kanichangia kwa sababu yeye si wachezaji wake wengi wazee, dakika 70 60 hawawezi. Sasa mchezaji ana mkataba eti dakika 50 atoke nje. Kweli huyo mchezaji ndugu yangu. Kwa hiyo sasa Makolo amenichangia pointi nyingi. Yaani katika timu zile mbovu mbovu zilizonichangia pointi nyingi na Makolo. Zile timu mbovu unazozijua wewe Tanzania hii. Maana kwenye ligi bwana kuna lazima kuwe na timu mbovu. Huo ni ukweli. Kuna ambao wanasindikiza tu wenzio. Ushaelewa? Kuna ambao wamekuja tu kutuchangia sisi pointi. Kama Yanga amekupiga nje ndani umemchangia pointi 6, wewe bado mbovu. Yaani wewe bado mbovu, usikompare kitu chochote. Sisi kipindi ambacho tulikuwa tunakosa ubingwa, tulikuwa tugombani nafasi ya pili sisi. Ushaelewa? Yaani sisi nafasi ya pili kwa automatic tunaipata. Lakini umeona ndugu zangu hawa, mpaka sasa hivi unaambiwa wako hivi na Azam. Wako hivi na Azam.
Nataka nani amalize pale.
Ile nafasi ya pili yenyewe Yanga tunaitaka. Ile nafasi ya pili sisi mabingwa tunaitaka. Yaani ukikaa vibaya tunakaa mimi mwenyewe nafasi ya pili na ya kwanza. Wakijichanganya tu. Ya kwanza na pili nakaa mwenyewe. Sinaitaka sasa, si wao wameshashindwa. Yaani hawaeleweki. Yule Mungu akitoa hata sare anakaa juu. Huyu akinani sare anakaa juu. Kwa hiyo wanafanya hivi sasa hivi. Azam nao wanataka kujichanganya, wanataka kwenye kuingia kwenye mifumo ambayo sio yao. Azam wanawaza Fei afunge. Kitu ambacho hakiwezekani. Ushanielewa? Yaani wewe unawaza Fei afunge, alafu unawaza tena ushike nafasi ya pili. Yaani wale pale sasa hivi Fei atafunga Ramadhani, wabakie nafasi yao ya pili ile ile. Kwa sababu tayari wana magoli mengi. Wewe kwa kikosi kile cha Simba una uhakika kwamba utapata magoli 4 kwenye mechi hizo baki. Ina maana Azam wasifunge. Kwa hiyo automatic wakijichanganya Yanga anachukua nafasi ya pili mwenyewe. Yaani wakijichanganya tu nashika nafasi ya pili mwenyewe. Kwa hiyo wakae wamalize ugomvi wao, wasije wakachana na vijola mwisho wa siku tena wakamwaga mambo hadharani. Watulie. Yanga anaitaka nafasi ya pili, watulie. Kwa sababu kesho jambo ni moja tu.
Dunia mzima inajua kesho kwamba jambo ni moja. Hakuna mtu anayezungumzia mechi zingine. Tena umefanya vizuri kupeleka kule pembeni kule kwenye baridi kule, ukae siku tatu shehe, lazima utarudi hapa. Yaani lazima urudi hapo, kisha urudi hapo unakutana na paredi bado lipo. Yaani kesho shamla shamla tu kuchukua mwali na kuzunguka na helikopta masaa 48. Ushaelewa? Masaa 48 ina maana kwenda kule Moshi sijui Arusha ni saa moja. Ina maana mpaka kufikia saa 7 saa 8 tuna uwezo wa ile helikopta kuipeleka kule na ikarudi. Ikishafika kule na kimo cha mbuzi hivi. Wanalichungulia. Bwana ndio hili. Mwali ndio huyu. Likitoka pale nakuja kuganda Msimbazi. Inashuka kidogo. Mwali wanazunguka Tanzania mzima. Nataka tuwafundishe namna ya kushangilia ubingwa. Sio unachukua ndoo tu unatia kwenye pick up. Kweli jamani. NBC kabisa, ndoo yenyewe original kabisa, kombe la maana limetoka duniani, uliweke kwenye pick up, lazima lishuke na helicopter. Paki mchambuzi na tunatinga hapa, tunaanza kuita wewe Ahmed Ally njoo. Toka uanze kuwa msemaji hujawahi kushika kombe la ligi kuu hili hapo. Umeliona? Haya we ndani baba Kaila sijui anajiita njoo. We Jobe njoo. Kombe hili pigeni nalo picha. Hamtokuja kuona ili kombe mpaka maisha yenu yote na nani mnatoka hapa Tanzania mtakuja kupata ile kombe. Tunamuita yule la Kledi alogoma kusaini, anamwambia nawe njoo. Umeliona hili ndio kombe la NBC. Haya ukienda kwenu huko ugaibuni ukahadisie. Kwa hiyo tunahitaji kesho kufanya paredi la maana kubwa na la maana. Halitokuja kutokea tena Tanzania hii. Yaani kama kulizima tutakuja kulizima sisi kutokana na jinsi ambavyo tunavyopanga. Kwa sababu wiki hii ndio tushaanza wiki ya wananchi. Yaani kwenye huu ubingwa ndio wiki ya mwananchi ndio tumeanza.
Akao mshafungua kabisa.
Sasa sina mpinzani. Yaani hivi ndio tumeanza ujue. Hii ndio wiki ya mwananchi. Yaani ukiachana na ubingwa, kesho sisi tumegeuza ni siku ya wananchi. Wananchi day, watu watakunywa supu. Ushaelewa? Kesho kutwa pia nataka kuna supu. Nataka kwa Yanga kufanyia nini tena? Mambo ni pambe. Safi. Na ujue ili uamini kwamba kuna wengine walikuwa wanasindikiza. Tunaanza ligi kila mtu alikuwa hana point. Hana hata point hata moja. Lakini leo hii Yanga na pointi 74. 74. Lakini kuna watu wana vipolo kibao, wakishinda mechi za, yani hata washinde magoli milioni, hawapati hata pointi 72. La sana ujue. La sana ukishakuwa na kikosi kama kile cha Aziz Ki, Maxi Nzengeli, Pacome, nani?
Aziz Ki ndo anasikia anaondoka. Anasema Aziz Ki
Anaweza kaondoka kwa kwenda kusalimia akarudi. Kwani hata nani amsajili?
wanataka kumsajili.
Wewe wanafilisika wale.
Mguda kapeka jina mezani.
Wale wanafilisika na kuambia yule kile kiatu cha Aziz Ki tu ndo kikosi kizima cha Simba. Kiatu cha Azizi, kiatu anachochezea kile ndo kikosi kizima cha Simba. Usifanye masiala nyie. Waona uwezo wa kumsajili Aziz Ki, watafilisika wale. Hawana hela kwanza ya kumlipa ujue. Hawana hela ya kumlipa Aziz Ki. Azizi yupo sana. Akiondoka basi ameenda Burkinabe kusalimia na rudi nyumbani.
Mo Dewji kasema usajili waachiwe yeye.
Nani Mo Dewji wewe unajua yuko wapi? Mtu yupo gaubuni huko anakula pilipili.